Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Likulli shay'in manfa'atun, kila kitu kina manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala amemteua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuja kujaza manufaa duniani na kuja kustaarabisha umma na kuja kueneza tabia nzuri. Na mwenyewe akaelezea akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vingine hakika nimetimilizwa nije niwafundishe watu tabia nzuri. Kama mzijui tabia nzuri, basi msomeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta yangu, tusiishie katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutangaza mapenzi yake, kwa sababu likulli shay'in manfaatu, kila kitu kina manufaa. Na kwa dalili mbalimbali wapo watu kadha wa kadha ambao walinufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tu kumsifu. Kabla ya kumsifu, walivyojua sifa zake wakaandaa safari ya wao kunufaika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaweza kunufaika kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Likulli shay'in manfa'atun, kila kitu kina manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wana wa Israeli, anawaelezea Mayahudi ndani ya Qur'ani baada ya kumsoma na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya ujio wake, wakajua haki yake na makamu yake na heshima yake, wakatengeneza anwani ya wao kunufaika na kushinda mambo yao kwa baraka na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasu ya Qur'ani, Allah anasema falamma jaahum kitabun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin. Allah anawaeleza Mayahudi, anasema kilipowajia kitabu cha Allah, kitabu ambacho kinasadikisha, kinakubali, kinaendana na yale ambayo wameyasoma katika Taurati na Injili, hali ya kuwa kabla ya kuja kitabu hicho na kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu yastaftihuna ay yastansiruna ay talabu nusra au talabu nasra min Allah. Kabla ya kuja Mtume, kabla ya kuja Qur'ani, walikuwa wanatawasali, wanaomba dua kwa baraka na heshima ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mfasiri mkubwa Ibn Jariri Tabari rahmatullahi alaihi akasema, kanu yaquluna Allahumma ansurna ala a'daina bihaqqi nabiyil mab'uthi fi akhiri zamani, ewe Mola wetu tunusuru, tuwe tunashinda, tuwe mabingwa dhidi ya maadui wetu kwa baraka na heshima ya mtume ambaye atakuja zama za mwisho. Hawa Mayahudi walitawasal, walinufaika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa na kabla ummati wake haujafika. Mtu wa pili kunufaika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi sahihi ambaye katika wapokezi Imam Tirmidhi kaipokea na Imamu Albani kaisahihisha hadithi hii, anna rajula dharira al-aini jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Riwaya nyingine ikasema ata nabia sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja katika uhai wa Mtume alipata matatizo ya macho, alikuwa anaona, Allah akampa mtihani wa kutokuona. Kwa kugundua kwamba yupo Mtume Muhammad anaweza akawa dawa na tiba yake, Anaweza akanufaika naye, sio kwa kumsifu tu na kumfata. Basi akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allaha an yuafiyani, niombe kwa Allah, nyosha mikono yako muombe Allah aniponye macho yangu nione. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akasema, in shi'ta da'autu wa in shi'ta sabarta, ninavyokuona wewe ukitaka mimi nitakuombea kwa Allah utapona, lakini ukitaka subiri, fahuwa khairun laka, kusubiri na upofu wako ni kheri kwako. Yule bwana alikuwa na hamu ya kuona, akamwambia Mtume, niombee, nataka nione. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza, anamwambia tia udhu, uwe mzuri udhu wako, fasalli rakaataini, kisha sali rakaa mbili, kisha sema Allahumma inni as'aluka bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyyi rahma, ewe Mola wangu mimi nakuomba kwa baraka na kwa heshima ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume wa rehma, Allahumma shafi'uhu. Mtume akadakia akasema, ewe Mola wangu mpe manufaa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mponye huyu kijana. Faradda Allahu basarahu, kijana akawa anaona kwa baraka na heshima ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufa Mtume Muhammad, Said Muhammad ibn Said al-Busiri, tunamuimba beti zake kumsifu Mtume. Alipata maradhi, akaona Mtume pamoja yuko duniani anaweza kuniafu nikapona, na akapona ugonjwa wake, akawa bingwa katika ummati Muhammad. Wa kwanza kumsifu Mtume kwa mashairi ni huyu bwana. Mimi na wewe tuna maradhi mengi, tuna maisha magumu, tusiishie tu kumsifu Mtume na kumshangilia, tubadilishe anwani, tumsifu Mtume na tumfanye yeye ndio wasila wa sisi kukomboka maradhi yetu. Tuna maradhi mabaya ya hasadi katika karne hii, hususan watu wa tarika, tunagombea uongozi. Tubadilishe anwani kutoka kumsifu Mtume pekee, tumfanye Mtume ndio wasila wa sisi kusafisha nyoyo zetu. Akasema Sheikh Uwais ibn Muhammad al-Qadiri, ya tabibi dawiyi lauma qalbi shikaya, ewe daktari wangu Mtume nitibu maumivu ya moyo, moyo wangu mbaya una maradhi utibu, wewe ndio mponyaji. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.